Eti Konte nampenda, yeye ananipenda sana. Mapenzi yatakuwa hivyo. Yes!
Naomba unisikilize basi Matida.
Nikusikilize nini wakati kila kitu nimejionea kwa macho yangu?
Nisamee Matida. Sina cha kujitetea tofauti ya kusema nimekukosea. Naomba unisamee.
Kweli promise yetu imetimia. Tumeonana. Japokuwa tujaonana vizuri. Konte, nilikupenda sana. Na wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Ila wewe si mwaminifu kwangu. Nachanganya sana na maisha. Sitaki tena kuchanganya na mapenzi. Naomba tuachane. Usinifuatilie na wala usinisumbue.
Matida.
Niache.
Matida.
Niache bwana.
Sio mimi sijafanya. Hata hospitali nimempeleka. Lakini alichoniambia dokta,
Dawa nilizompatia mwanao zitakuwa zinamsaidia tu kupunguza maumivu, lakini kiukweli hazitoweza kumtibu. Tumefanya uchunguzi wa kina, tumetumia jitihada zote tuweze kujua mtoto anasumbuliwa na nini, lakini imeshindikana mama.
sasa dokta, mimi nitafanya nini?
Kwa kweli, kwa hili tatizo natakiwa ujaribu kutumia njia nyingine. Ikiwezekana, kama utakuwa na uwezo wa kifedha, jaribu kwenda kwenye hospitali kubwa zile. Lakini hili swala linaonekana ni gumu sana. Kama hapa tumeangalia vipimo vimeshindikana, yani jaribu njia nyingine.
Asante, nimekuelewa dokta. Baada ya maneno na ushauri wa daktari, nilianza kumhangaikia mwanangu kwa waganga wa jadi. Wa kwanza alisema ataweza, ila ilishindikana. Wa pili naye alinipa matumaini sana, ila nilifeli. Nikajaribu kwa watatu, akasema tatizo litakwisha kwa kuwa nimefika kwake. Nikajikuta hela nilizochukua katika vikundi vya michezo zote nimemaliza kwa waganga. Ndipo nilipoamua kwenda kanisani kupata maombi. Ila kabla sijaingia ndani, cha ajabu mgonjwa alichechamaa na kukimbia ghafla. Toka hapo niliamua kukata tamaa na kukaa tu nyumbani.
Pole sana rafiki yangu. Kikweli unapambana na magumu sana. Sawa, mimi nimekuelewa, japo umekuja kunieleza kipindi ambacho na mimi nina matatizo. Kesho tu na mimi natakiwa nisafiri niende Morogoro kwa sababu ya hayo matatizo. Ni vigumu kukusaidia.
Usijali.
Kwani vipi shemeji, yuko wapi?
Rafiki yangu, kuhusu swala la shemeji yako usiniambie kabisa.
Kwa nini?
Acha tu, mimi nimekuwa mtu wa kutangatanga.
Pole sana rafiki yangu.
Acha niende tu rafiki yangu. Mimi kwa sasa hivi ni mtu wa kutangatanga tu.
Ningekuwa na mimi sina matatizo, kiukweli ningekusaidia.
Kaka, chakula tayari.
Mdogo wangu hapa na kazi niko naifanya hapa. Sasa sijui unaweza ukanifanyia mchakato wote ukaniwekea kidogo nitakula baadaye.
Hapana, mama akasema twende tukale wote.
Sawa, ila kuna kazi nilikuwa naimalizia hapa kidogo.
Hivi kaka, muda wote wewe unaandika, uchoki kuandika?
Mati mdogo wangu, unajua kuandika ndo maisha yangu mimi.
Basi sawa, ila fanya haraka.
Kama unajua hujaokoka, hujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikupe nafasi. Umesikia mahubiri, hatujajua kifurushi chako kimebaki kiasi gani, na inawezekana tunaweza tukakuachia hapa tukifikiri unaweza ukatafuta njia ya kurudi kwa Bwana na usipate hii nafasi. Na nasikia moyoni kuomba kwa ajili yako. Wokovu si dini mpya. Wokovu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu anayekaa ndani ya watu. Na kama pia ulikuwa una Yesu ukarudi nyuma ukakaa mbali na Yesu, nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Bwana akurudishe zizi. Na kama umepoa, Biblia inasema Yesu anaweza.
Wewe ushanizoea mimi wasira ukafikiri kila siku nitakutania. Aisha, nakwambia nasikia jana kapigwa. Unajua kupigwa? Wale wanawake wamemchangia na mume wake alikuja kupigwa sasa na inavyosemekana mume wake akienda kazini na pesa nyingine mpaka mle mle ndani.
Samira, nini? Umemwona?
Nani?
Mamati.
Mama Mati.
Ndiyo Mamati amekuja mpaka hapa ameondoka.
Wewe Aisha, usinitanie. Twende.
Aisha yupo. Mamati,